Television, the City Station.
Hasa la kuzunguka kwenye kata na kutoa elimu ni kuwajengea wananchi uwezo wa wao kuweza kusoma mita zao na kutafsiri bili, kwa sababu sisi tunawaletea bili lakini wanashindwa kutafsiri, na wamekuwa na malalamiko kwamba wakati mwingine kwamba wanaonewa. Sasa ili kujaribu kukabiliana na changamoto hiyo, tunazunguka kuwapa elimu ili wao waweze kujiamini, waweze kusoma mita na kutafsiri bili zao. Mfumo ambao tumeuanzisha ili kukabiliana na changamoto ya baadhi ya wasoma mita ambao sio waaminifu. Nasema baadhi kwa sababu binadamu siku zote wako ambao sio waaminifu. Sasa changamoto hiyo ya baadhi ya wateja huwa wanalalamika kwamba hawaoni wasoma mita. Sasa ili kuweza kujenga imani na wateja wetu, tumeanzisha mfumo ambao msoma mita akipita kusoma mita akairekodi na kuingiza kwenye mfumo kwamba amesoma kiasi fulani kwa mteja fulani, basi mteja huyo anapata message kwamba msoma mita amepita nyumbani kwako na amesoma mita yako, amesoma kiasi kadhaa. Kwa hiyo tunapenda vile vile kupata ushirikiano kutoka kwa wateja kwenda kuhakiki kile ambacho ameletewa kwenye message kwamba msoma mita amesoma kiasi kadhaa, na hiyo itatujengea uaminifu, itatujengea kuaminiana sisi na wateja na kuendeleza huduma yetu.
Shukuru ujio wao na wananchi wameelewa wanatakiwa waitumie maji namna gani na usomaji wa mita ukoje na ni vipi bili zao zinavyokuja na ni namna gani wanatakiwa walipe bili zao kwa kutumia simu zao za mikononi kuachana mawakala. Tumepata elimu pia ya kujua kumbe kwamba sasa hivi tukitaka kupata maelezo ya kutosha kuhusu utumiaji wa maji tusione mawakala au ulipaji wa bili, twende moja kwa moja tukapate maelekezo kutoka Tanga UWASA.
Maji yanayomwagika ni mengi sana, na pia katika idara zenu kufanya kazi, kwa sababu mtu wa idara ya maji akipita anaona maji yamwagika, kutoa ripoti hatoi.
Sasa Tanga TV ipo kiganjani mwako kupitia simu yako ya mkononi. Unaweza kupata matukio mbalimbali ya ndani na nje ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya, subscribe YouTube channel yetu Tanga TV Online, lakini pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.